Kulumile miyangu dinyenyenza nsasabwe nsasabwe kulila kulondo kuvila kulondo samdenye tojo mkulu wa wakulu wa ding'oka. Naitwa Maufundi the little funny guy kuanzia Kipili Maskalia Kobe Mpwimende Mkasi Manyele mpaka Mpanda. Janja la kutafuta jinga la kutumia okoa nguvu na muda niite minyama udhembe. Unaangalia Lokoma TV. Subscribe wewe. Unakuwa mzee nini?
Yes, mambo vipi watazamaji wa Lokoma TV? Mimi naitwa Skyla Mlaki, nimemfuata Mau Fundi. Na nikusanue tu, hii ni exclusive interview, lakini cha kukusanua zaidi ni kwamba Mau jina la fundi ni jina la kwake kabisa. Ehe, hii ni jina la ukoo, si ndio? Na yeye anafanya ufundi katika sekta yake ya uchekeshaji au na uigizaji kwa ujumla. Mau, waigizaji wa kuchekesha ilikuwa ni sehemu au nyanja ambayo katika maybe filamu au tamthilia mlikuwa mnapewa sini za getini, lakini hivi sasa ndo inaonekana iko juu zaidi na inaonekana kwamba nyinyi ndo sasa hivi mna mafanikio, especially labda kumiliki nyumba zenu, magari kama hivi, Mau una ndinga kali. Ni tofauti na zamani ambavyo mlikuwa mnadhalilika, mnapewa sini za getini, yani sini zenu ni zile za hewala. Hii kwanza inaongea nini katika karia yako?
Hii makelele anasaidia. Makelele anasaidia. Tumekuwa tukipiga sana kelele. Kwa nini mtu ambaye anakuwa anachekesha basi anastahili kukaa getini? Kwani hakuna mabosi wanaochekesha? Wapo. Hakuna watu ambao wanafanya kazi za maana lakini wanachekesha? Wapo. Umeona? Kwa hiyo na teknolojia inavyobadilika basi tukajikuta na sisi tunapewa nafasi kulingana na kile ambacho tulikuwa tukikipigia kelele tangu zamani. Ndio hivyo tumepata nafasi na tunazitumia vile ipasavyo. Yeah.
Sawa. Una nyumba Mau, umejenga Kinyerezi, kwa wasiojua ni moja kati ya wasanii ni moja kati ya wasanii ambao waigizaji tena wa kuchekesha ambao wanamiliki mjengo.
Wewe umeambiwa na nani?
Hizo za ndani ndani hizo kaka
Hapana, hizo sio za kweli. Huko bado Mungu hajanijalia, lakini inshallah na iwe kheri. Kidogo hamna, tutafanikiwa inshallah.
au ndo hautaki kurogwa?
Ni dua njema hiyo. Hiyo ni kama ni dua umenitabiria vyema, kwa hiyo alhamdulillah.
Sawa, kajaribu kutupinga lakini ni iko hivyo. Mau pia ni moja kati ya mume au pia msanii ambaye mnamiliki mke mzuri sana, lakini nzuri zaidi mko katika tasnia moja, yeye anaigiza lakini pia anaimba. Yes, ilizoeleka kwamba kwanza nataka kujua the hustle kwa nyinyi watu wa wachekeshaji, mnapomfuata mwanamke na kumapproach hivi kunakuwa kuna ugumu kiasi gani au ulipata ugumu kiasi gani kumpata mkeo ambaye uko naye sasa?
Mi bila simu siwezi.
Bila simu wewe.
Siwezi. Yaani mimi sina tofauti na aliyebuni simu. Ujue aliyebuni simu hakubuni kwa ajili sijui kuweka appointment za kazi, sijui abuni simu kwa ajili ya kumrahisisha mawasiliano na washikaji zake. Ni demu ndo aliyesababisha mwamba abuni simu. Na mwamba kabuni simu kwa sababu alikuwa anataka awe anawasiliana na yule demu wake. Sijui umenielewa vizuri. Ule udomo zege ndio ukafanya mpaka leo hii tumeletewa vilongalonga ambavyo vinatuokoa na sisi wengine. Bwana Alexander Bell, Mungu ambariki sana kusema kweli.
Hiyo ni historia ya kweli.
Hiyo kweli Alexander Bell ndo sababu ya yeye kutengeneza simu, kubuni, ni kwa sababu alikuwa anataka mawasiliano na mpenzi wake ambaye alikuwa geti kali. Umeelewa? Ya, kwa hiyo akajikuta lile swala ambalo analibeba yeye binafsi yake linakuja kumbe ni tatizo la watu wengi ambao, na katika ule mkumbo wa mamba na kenge mau yumo. Sijui umenielewa. Kaokolewa na bwana Alexander Bell, Domozege. Domozege mkuu yule.
Sawa, lakini kama nilivyosema mwanamke wako pia anaigiza, na kwa wasiojua hii kosa moja ambayo inaonyesha sasa hivi katika kingamuzi cha Azam, nyimbo ambazo zimetumika mule yeye ndo ameimba na pia ameigiza mule ndani. Changamoto ni ipi hapo kufanya kazi na mwanamke wako katika field moja, especially ni mzuri na tunajua tasnia ina vitu vingi? Changamoto ipo.
Mimi ni mtu ambaye naamini tabia mbaya hailetwi na kazi, inaletwa na hulka ya mtu. Umeelewa? Yaani kwamba unajua kuna watu tu sio wasanii, so yani sio wanasiasa, sio na, yani raia tu wa kawaida.
Lakini wana tabia za ajabu kuliko hata wasanii ambao wanaimbwa kila siku kuwa wana tabia za ajabu. Umenielewa? Ni vile tu msanii, tuseme msanii ni kama bata, alafu hawa raia wa kawaida ni kuku. Kwa maana anapojisaidia kuku haiwezi ikavuma, kuku kawaida. Kwa hiyo bata ndio inasemwa bata kafanya hivi, unaona. Kwa hiyo ile kufahamika kwa wasanii ndo kunasababisha kuwe na makelele, kwa sababu msanii, nikwambie kitu kimoja, hakuna watu ambao wanatulia katika mahusiano kama wasanii au watu maarufu ambao wanakuwa wanafahamika, wanafuatiliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu akiwa na mpenzi watu wote lazima watajua.
Tunaona bwana, mahusiano mengi yanaanzishwa yanavunjika, ya nyinyi wasanii watu wakubwa.
Sasa tukija huko tunarudi katika hulka. Hicho kitu ambacho unaona mtu kaingia kwenye mahusiano alafu yamevunjika ni kitu ambacho hata raia wa kawaida yanatokea, ila huyu tu kwa sababu yeye ni msanii. Lakini kuna watu wana matukio ya ajabu na sio wasanii. Msanii akiwa na mwanamke au akiwa na mwanaume inajulikana huyu yupo kwenye mahusiano na fulani, na akiachana naye akiwa na mwingine hakuna atakayekubali kuwa foleni. Akiona tu kamposti huyu anajua yuko na mahusiano na wewe, umevuma kwenye mitandao yuko na mahusiano nao, yeye anaachia ngazi. Tofauti na watu wa kawaida. Watu wa kawaida anao uwezo kuwa hata na wanawake 10 wasijuane, kwa sababu yeye hajulikani na hamna ambaye anamweka specific. Umeelewa sijui? Yeah.
Vipi shemeji, labda kuna watu wanasumbua DM, especially watu ambao wanafanya kazi kama zako,
Yeah, hawa hawakosi, wasumbufu hawakosi.
au ukiendaga location wanamuita pembeni.
Wasumbufu hawakosi, lakini hasa wao hawajui kama huwaga wanachati na mimi. Hawajuagi. Na wengine washikaji. Wanachati na mimi hawajui. Kwa hiyo hawakosi, mwisho wa siku unayaacha tu yaende.
Ni text ipi ambayo ilikufurahisha? Ulijibu lakini ilikufurahisha. Uliikuta kule.
Nyingi, nyingi.
Moja tu ambayo unaikumbuka.
Acha. Acha tu. Ila wasumbufu wapo wengi mno, wengi.
Kuna mwaka mmoja Mau ulikosa tuzo katika kipengele chenu cha watu wa comedian, na ilionyesha kama ilikupain hivi, kwa sababu hata niliona interview ambayo uliifanya kidogo uliongea kwa uchungu kidogo. Expectations zilikuwa tofauti na wewe ulivyotegemea, na of course una mashabiki wengi na unafanya vizuri Mau, na unafuatiliwa sana, kwa sababu kama ukiangalia kwenye mtandao wako wa Instagram sasa hivi una followers 1,300,000, lakini hauna verified na haulingi wala nini na wala
Silingi wala nini?
haulingi, una followers 1,000,000 na wala hutaki kile kitiki. Vipi kwa mwaka ambao uliopita ambao alichukua Joti, kwanza ulilizia, na vipi kuhusiana na mwaka huu umejipanga vipi?
Kama yani kiukweli kabisa, kama ule mwaka ambao nilikuwa nimeanza kabisa kuingiza filamu katika tuzo, ilini disappoint, lakini mwisho wa siku nikaona ni kawaida, kwa sababu kama nikiwa nalalamika mimi sijapata, na yule ambaye alipata pia ningepata mimi naye angelalamika. Kwa hiyo mwisho wa siku naona asiyekubali kushindwa sio mshindani. Manake hata pia kuingia katika finali na kuwa nominated vile ni heshima kubwa na ni kitu kikubwa, kwa sababu tupo wengi sana, unajua tuko wengi. Kwa hiyo kawaida ni kawaida, lakini pia sidhani kama nitashiriki tena kwenye hizo category,
Kwa nini?
kwa sababu nataka ni focus na kazi zangu zaidi, alafu hivi vitu vitakuja tu vyenyewe baadaye.
Au ndo kama Diamond kwamba hataki tena kushiriki hizi za Tanzania kulingana na kile ambacho niliona interview yako Mau uliongea kwa uchungu sana. Je, ni ile imekukata au ndo kama Diamond ambavyo anaona kwamba nitawaonea au atendewi haki?
Mimi kikubwa kinachofanya nisishiriki ni kwa sababu nafikiri bado haijafahamika waandaaji wetu hasa wanataka nini, kwa sababu unaposema watu walete filamu alafu unapeleka filamu pale, lakini mwisho wa siku badala ya kuchaguliwa filamu kinachaguliwa kibonzo, ndo kiende, alafu filamu inatolewa, manake hata ambao wanasema leteni kitu fulani hawajui hao wanataka nini, umeona. Kwa hiyo mimi nimepanga kwamba baadaye watakapogundua sasa tunahitaji kitu fulani kweli, na nikaona kweli sasa hivi kimechukuliwa kitu hiki kwa sababu ilitakiwa kiwe hiki, na mimi nitaingiza kitu changu pale.
Kibonzo ukiwa unamaanisha zile vichekesho vya dakika 10 vile au dakika 5.
Unajua mimi ni msanii ambaye nina vibonzo vingi sana, nina vibonzo kibao. Unajua kuna kipindi nchi yetu ilitekwa na Anna Kansiime kutoka Uganda, alikuwa anafanya vibonzo vya minibus, alishika sana. Na mimi niliajiliwa minibus hapa Tanzania, yeye alikuwa ya Uganda. Baada ya mimi kuingia ya Tanzania, na mimi nilikimbiza sana na vibonzo vya minibus kiasi kwamba yeye akapotea sasa katika nchi yetu, vibonzo vyake vikawa vitembei kama vyangu. So hiyo nakwambia ni mwaka 2012 ya mpaka leo, maanake na vibonzo vya kumwaga vya kutosha. So unaposema unahitaji watu walete kazi kwenye tuzo, mimi nikadharau vibonzo vyangu, nikasema hiki ni kitu kikubwa, akihitaji vibonzo hiki kinahitaji filamu. Nachukua filamu naleta. Alafu kuna wengine wanachukua vibonzo wanaviconnect connect.
Wakina Joti.
Sijui kama wao wamefanya hivyo. Yaani nasema wengine wana connect alafu wanapeleka wanasema kwamba ni movie, alafu mwandaaji unasema yes, hii ndo movie. Ukaiacha hii movie ukaitema, inanikata kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kuleta vyenye quality kuliko hivi ambavyo, lakini kwa sababu najua hii ni tuzo ya filamu, sio ya vibonzo. Umeelewa? Ndio maana nikaleta filamu. Kwa hiyo ndio maana nikasema baadaye waandaaji watakapotambua wanataka nini, mimi ndo nitaingia tena rasmi katika hizo tuzo.
Speaking of comedians hapa nchini Tanzania, watu ambao moja kati ya watu ambao wana inspire, wewe upo, lakini pia kuna Joti. Watu walikuwa wanawishi siku moja labda ingetokea hata collaboration ya nyinyi watu wawili, kwa sababu mnafanya vizuri sana, mkiangalia vimo vyenu viko hivi. Na Joti nani mrefu?
We muulize, mtafute, muulize wewe mnamauna ni mrefu.
Hamjawahi kukaa hivi sehemu moja hivi mkapimana urefu?
Tushakaa mara nyingi tu.
Nani mrefu?
Kila tukikaa tukikutana hivi tukijipima bado na kwa mimi mrefu, namwambia Joti endelea kuoga kwa sababu sisi binadamu tupo kama mimea, tunakuwa kulingana na tunavyojimwagilizia. Anakubali. Ni kijana wangu yule, anipingi.
Kwa nini hatujawahi kushuhudia kazi ya pamoja?
Hiyo huo ni mchakato. Huo ni mchakato. Mimi na Joti ni kama Ronaldo na Messi. Yani ili utuweke pamoja unatakiwa uwe na mpunga mrefu sana.
Sawa. Speaking of Joti, na wewe mpo wote kwenye asasi huko, kuna semekana kuna watu ambao wamewashika vichwa mabosi. Yaani kuna kama kupunguzana fulani na kulogana kuko kwingi. Hii ina ukweli gani mama?
Hamna. Hamna. Hiyo sio kweli. Kwanza pale Asas pale, kwanza ninachowashukuru wale mabosi wetu bwana, hawana ubaguzi. Ya watu wa dini sana. Wanasema Mungu habagui, habagui. Yani ndio maana unaona kila mmoja akifa utalemba kaburi juu, lakini chini kupo vile vile kwa kila mmoja, hiyo uwe tajiri uwe maskini. Kwa hiyo matajiri wetu wa Asas nao wanatuchukulia watu wote hivyo, kama huyu atapata hivi, huyu atapata hivi. Masuala ya kupunguzana hamna, kwa sababu wewe unapata riziki yako, anapata riziki yake, mimi napata riziki yangu. Hakuna anayemzuia mwenzie yetu kupata riziki. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwamba tunapunguzana, hizo ni kahawa.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mambo ya vijiweni, yani kwenye vijiwe vya kahawa.
Sawa, Kosa Moja ndio hii hapo imetoka. Ongea kidogo na mashabiki zako kuhusiana na Kosa Moja na chochote ambacho unahitaji kuambia.
Ya, mashabiki zangu mfuatilie Kosa Moja. Kwanza Kosa Moja ni moja kati ya series kali sana ambayo inaruka katika kisimbuzi cha Azam TV kupitia channel namba 103 ya sinema zetu. Umo ndani ya series ya Kosa Moja ambayo inaruka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1:30. Mimi nimeshiriki kama Bwaja, BWAJA, Bwaja. Mshikaji mmoja hivi mfanyakazi, yani kama kishanta ndani ya nyumba, mtata mtata sana, anapenda ukubwa, anapenda, anajua kila kitu, anataka kuwa wa kwanza yeye, hakuna asichokijua, anapenda kupendwa, anapenda uongozi, yani ni mbinafsi. Ana sinema nyingi sana na mieyusho kibao huyu bwana Bwaja. Kwa hiyo nakuomba sana kwa heshima na taadhima uangalie, uifuatilie hii series. Ikikupita katika hizo siku nilizokutajia, marudio yake ni saa 3:30 usiku, alafu saa 5:30 asubuhi, saa 12:30 jioni, na marudio ya wiki nzima ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 6 mpaka inaisha.
Sawa, ukiachana na tumalizie, ukiachana na zile message za matangazo Instagram, ni kipi kingine ambacho kinakukata?
Kingine kinachonikata mtu akiwa akiniambia mi badilisha staili usiongee hivyo, ajui kama mimi si hiyo sio staili yangu, ndo nilivyozaliwa na ndo uongeaji wangu. Kwa hiyo ukiniambia nibadilishe staili unanikata, kwa sababu siwezi mimi, hivi ndivyo nilivyo, ya ndivyo nilivyo, sijui umenielewa?
Za kilema chako. Okay.
Yeah.
Bambo mwenzako ni mwalimu wa mfundi sana wa hesabu nje ya uigizaji. Na yeye ni unaweza kitu gani hasa ambacho ukiwekwa pale unaweza ukakifanya vizuri nje ya uigizaji?
Kiswahili, mimi mtaalamu wa Kiswahili, nilikuwa napata 100 nikifeli 98 Kiswahili.
Hiyo ndio unalia hapo ukipata tisa.
Kiswahili, Kiingereza kwenye kuandika, lakini kwenye kuongea baba huko utanionea huruma, ila kwenye kuandika hivi mimi ni hatari sana.
Okay, Mao, asante sana kwa time yako.
Karibu sana hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu.